Watu wa Emurua Dikirr leo wamefanya kazi nzuri, wamekaribisha ule mtu, wamekaribisha ule mtu wa Quarter Town, wamekaribisha Mr. Dorcas kule Emurua Dikirr, wamekaribisha Mr. One Term MP. Ameongea maneno yake hapo yote, lakini mimi nataka nimwambie wewe Gachagua, nimesikia mambo yote umeongea huko Emurua Dikirr, lakini shetani ashindwe. Huyo Joana Ngeno alikuwa ndugu yetu kukushinda wewe. Wewe umekuja Emurua Dikirr kwa sababu unataka kupata mileage ya siasa. Sisi tukiwa jamii bado tunalia kwa kupoteza Joana Ngeno, na nimeona umeongea pale mpaka unasema masaa ndege iliyoko mafuta. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu, hata kama ni kuongea uongo, saa zingine ogopa hata watoto yako, wacha Mungu, kwa sababu naona wewe umekataa kuogopa Mungu. Ogopa watoto wako na Dorcas. Unaongea mpaka unasema mafuta iliwekwa ilikuwa mbaya. Sisi wengine tunatumia ndege kila siku na tunaomba Mungu, kwa sababu mafuta ile ndege ilikunywa pale airport ni mafuta mandege zingine zote zinakunywa. Ule pilot mwenye alikuwa anaweka mafuta hakuwa mwendawazimu na alipoteza maisha yake pia. Wewe unaenda kwa sababu unaenda kupata mama wetu amekuwa mzee, na wajinga wengine wao brokers wenye wamekuwa state mpaka umefika pale. Sasa umeongea maneno mingi, ndege iliyoko mafuta sijui nini ilifanyika. Surely tuwe Joana Ngeno why? Hiyo ni maswali na tujiulize. Sisi bado tunajiuliza maswali kwa roho zetu. Ni nini ilifanyika huyo pilot akaangusha ndege, na ni pilot experience wakati imenyesha na ilikuwa inaonekana vizuri. Nikwambie Gachagua, wewe umeenda na ndege leo, omba Mungu, mimi naomba Mungu, kila mtu aombe Mungu. Usiwahi ongea uongo mchana, uongo ya utoto, uongo ya ujinga, uongo ya kujitakia makuu. Leo utarudi ulala na Dorcas, ushaongea matope yote, lazima dunia iendelee. Na hautawahi kuwa kitu, nilikwambia hautawahi kuwa mzee wa mtaa, hautawahi kuwa chief, hautawahi kuwa assistant chief. Labda ukuwe deputy reverend kama kwa bibi yako, kwa sababu hiyo ndio inaweza kubalika ukitubu dhambi, kwa sababu wewe ni shetani wa nchi. Na niseme hivi, Wakenya, mkiona vile huyo mtu anaongea, huyo mtu anataka vita katika taifa la Kenya, na tunataka tuseme hatutawahi pigana tena, hatutawahi pigana tena kwa sababu ya wajinga wachache kama huyu Mr. Dorcas. Hatuwezi pigana. Na mimi nataka niambie watu wa Emurua Dikirr, pongezi. Hata kesho akitaka kuja Eldoret, mimi ndio nitamtengenezea mkutano. Hakuja ongea ujinga yake, matope hapo, namna hiyo namna hiyo, na kwenda lala. Karibu PSS.